Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Pasco Mwakioma. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa update kuhusiana na taarifa ya msiba ambao tumeipata alfajiri ya leo kuhusiana na kifo cha mkurugenzi mtendaji, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye amefariki dunia leo huko Dubai, Uarabuni katika Falme za Kiarabu. Niko hapa muda huu kwa ajili ya kuangalia kile ambacho watu mbalimbali wameandika kupitia mitandao yao ya kijamii. Kama unavyojua siku hizi, basi moja ya sehemu ambazo zimekuwa zikionyesha umuhimu wa watu, jinsi gani mtu alikuwa basi anakubalika, mtu anamheshimu kiasi gani, alikuwa ana upendo kiasi gani, je, alimsaidia nani na nani? Basi wengi wamekuwa hawafichi hisia zao na kushika simu zao na kuamua moja kwa moja kuandika katika peji zao za mitandao ya kijamii. Na moja sasa nianze kuangalia basi kile ambacho kimeandikwa katika page za Instagram mbalimbali za watu maarufu na viongozi. Naanza na hichi alichokiandika mkurugenzi wa Clouds Media Group. Huyu ni Joseph Kusaga. Kusaga ameandika RIP mzee wangu Reginald Mengi, akiwa ameandika hivyo, hii ni trauma year for our media industry. Alikuwa ameandika hivyo Kusaga akiwa ameambatanisha picha akiwa yuko na Mengi. Simalenga huyu ni afisa uhusiano wa Clouds Media. Huyu anasema pumzika mzee wetu Reginald Abraham Mengi. Nakumbuka jinsi ulivyoshiriki na familia ya Clouds Media kwenye misiba ya Ruge Mutahaba na Ephraim Kibonde. Maskini kumbe ulikuwa unatuaga. Huyo ni Simalenga. Mauridi wa Kitenge aliandika pumzika kwa amani Reginald Abraham Mengi, inashtua lakini ndo njia yetu sote. Huyu ni Maulid Kitenge. Sheta yaliandika ukisoma maandiko yanasema kila mmoja lazima atapita njia. Cha muhimu ni kufanya ibada na kila mmoja wetu awe na imani kumwomba Mungu ili basi sote tuwe na mwisho mwema. Mungu tusaidie tuwe na mwisho mwema kwenye maisha yetu. RIP boss, poleni wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na Watanzania wote. Zairi Zoro, huyu ni baba yake Banana Zorro, ameandika kwa heri baba mapacha, baba wa Regina na Abidieli. Msiba huu ni mkubwa, wote uliwagusa mara moja au mbili maishani. Nenda mlezi wa albino na walemavu, rest in eternal peace. Aliandika hivyo Zairi Zoro. Dude Bongo huyo aliandika RIP mzee Mengi, mwenyekiti wa makampuni ya IPP Reginald Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Dubai. Alikuwa ameandika hivyo. Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, aliandika nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Dr. Reginald Abraham Mengi kilichotokea usiku wa kuamkia leo huko Dubai. Mzee Mengi atakumbukwa kama mfanyabiashara mzalendo aliyetetea haki za wazawa kwenye fursa za uwekezaji nchini. Pia Mzee Mengi ni miongoni mwa Watanzania wachache waliotoa ajira nyingi nchini. Hakika kifo chake ni hasara kwa taifa. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Soggy Doggy Hunter aliandika RIP Dr. Reginald Mengi, mbio umepiga, kazi umemaliza, pumzika kwa amani mzee wetu. NANDY Official NANDY huyu alikuwa ameandika pole sana wanafamilia, pole sana Jacqueline Mengi, RIP mzee wetu. Lakini msemaji mkuu wa serikali alikuwa ameandika nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwenyekiti wa IPP mzee Reginald Mengi, kama alivyopata kusema yeye mwenyewe siku za uhai wake kuwa watu wanaoacha alama hawafi, bali mawazo, falsafa, ubunifu na kujitoa kwake vitaendelea kuishi nasi. RIP mzee Mengi. Profesa J huyu ameandika mzee Mengi umeacha alama kubwa sana kwenye jamii yetu, tangulia nasi tunafuata. Shilole aliandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun akiwa ameambatanisha na picha. Aris Kapiga alikuwa ameandika Mungu ndiye ajuaye hatima ya mwanadamu, hapa duniani tunapita, Mungu atusaidie kutunza mahusiano na yeye, pumzika kwa amani mzee Mengi. Lakini Julius Mtatiro aliandika inaumiza sana, tunazoea kwa sababu kila mmoja wetu ana safari yake. Tofauti yako na wazee wengine ni umeondoka huku ukituachia urithi mkubwa wa maarifa ya kivitendo na kimaisha. Mengi tuliyoyaona kisha ukatufundisha kupitia kitabu chako I Can, I Will, I Must. Wazee wengi katika taifa letu wanaondoka bila kutuachia urithi wa maarifa utakaoishi kwa vizazi na vizazi. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mimi binafsi najivunia maisha yako.
Na Vikenzo aliandika pumzika kwa amani mzee wetu. Lakini Queen Elizabeth Tanzania, huyu ni Miss Tanzania, aliandika rest in peace Reginald Mengi. Alikuwa ameandika hivyo. Lakini Nisha alikuwa ameandika nimepokea kwa masikitiko makubwa sana habari za kifo chako. Rest in peace mzee Mengi, pole sana Jacqueline Mengi. Muna Love aliandika Mungu wetu ni mwaminifu na huwa hakosea. Umemaliza kazi sasa unafurahia na baba. RIP mzee wetu, pole sana dada Jacqueline Mengi na familia yote. Mungu awape amani ipitayo mwanadamu. Bob Junior aliandika Reginald Mengi RIP saa. Lakini Mwijaku, binadamu hupimwa kwa mchango wake aliouacha kwenye jamii na sio umri alioishi. Gentries aliandika rest in peace mzee wetu Mengi, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Poleni sana ndugu jamaa na marafiki na kwa wote mlioguswa na msiba. Mbosso, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Zainabu Abdalla, huyu ni mkuu wa wilaya ya Pangani, ngumu kumeza, ngumu kuamini, amani kweli vizuri ya vidumu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pumzika kwa amani mzee Mengi. Benjamin wa Mambo Jambo, RIP mzee wetu, aliandika hivyo. Baby Kabaya aliandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tuna historia ndefu mno baba, maana wewe ndio ulianzisha safari yangu ya utangazaji miaka ile, uliniita binti wangu, uliniomba niwe MC kwenye uzinduzi wa kitabu chako, maana ulisema ninakujua na historia yako ulikuwa ushaniambia siku nyingi kwenye mastori story yetu tukikutana, nilijua unaandika kitabu. You made me who I am today. Rest in peace baba. Lita Pozen yeye aliposti alama tu ya picha nyeusi kuonesha giza. Lakini Katarina Karatu, sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. RIP mzee wetu, pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Hivyo ni vile ambavyo wameandika baadhi ya watu maarufu hapa nchini katika mitandao yao ya kijamii. Sana sana nimeangalia Instagram. Mimi ni Pasco Mwakioma, director wangu ni Elia Bennett. Endelea kuwa karibu na Millard Ayo, tutakuletea update zote kuhusiana na msiba huu ambao umelikumba taifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye amekwisha kuandika, nadhani taarifa hiyo pia iko ndani ya Ayo TV muda huu hapa. Endelea pia kukaa nayo karibu, Instagram, Twitter pamoja na Facebook za Millard Ayo, zote tutakuwa tunakuletea update kuhusiana na msiba huu wa Dr. Reginald Abraham Mengi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP. Nikutakie Alhamisi njema, lakini najua Alhamisi haiwezi kuwa njema tena kutokana na taarifa hizi za msiba ambazo zimetufika kwa siku ya leo.